Leo somo letu, dakika 5 baada ya kufa kunatokea nini? Leo wengine hata mtakuwa na woga, wengine hamtaki kusikia hili somo linapozungumzwa. Kusikia mtu anataja kifo, unasema unataka kufa wewe kesho. Yaani sisi tunaogopa kutamka tu neno kifo basi. Au ukiwa unaondoka unaenda safari unasema basi kama ni kifo, wasema wewe unajiombea mambo mabaya. Kwa hiyo leo tunataka kusikia Biblia inasema nini baada ya dakika 5 unapokufa kunatokea nini? Kifo ni nini? Na nimejaribu sana kuchimba na kujua kwamba hiki kifo kinachotusumbua hiki, tunapokufa tunakwenda wapi? Zipo nadharia nyingi ya kile kinachotokea mtu anapokufa. Kwa hiyo nitataja zile ambazo watu wengine wanazisikia, wengine wanaziamini. Nadharia ya kwanza, roho haifi, inaenda mbinguni ama kwenye jehenamu. Haifi, roho haifi, huruka na kupaa mbinguni. Nadharia nyingine nasema mtu akifa anaenda kwenye purgatory, sehemu ya mateso, anateseka huko kufuatana na dhambi zake alizotenda. Halafu nyingine nasema ulimwengu unapokufa pia kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kiroho ambao sisi hatuuoni, lakini wewe kufa unakuwa katika ulimwengu huo. Kuna nyingine nasema unarudi kuwa sura nyingine au mnyama. Wewe unaweza kurudi ukawa paka au panya, saa ingine hata ukawa nzi, kufuatana na maisha yako uliyoishi kule. Wanasema unazaliwa upya na unabadilisha aina ya kuishi. Sehemu zingine hata wanaamini unaenda unaishi ndani ya ng'ombe, unakuwa ng'ombe. Dunia hii. Wengine wanasema hakuna kifo, ni mawazo mabaya tu, mtu hafi, ni mawazo mabaya tu. Nyingine anasema mwanadamu anakufa kama mnyama, hakuna chochote cha ziada. Kifo ndio mwisho wa mambo yote. Tunakufa, tunaoza ardhini, tunakuwa chakula cha funza. Hao nao wanasema hakuna chochote, ukifa unakuwa tu unaliwa na funza. Halafu kuna hii inayosema hatujui na hatuwezi kujua kifo ni nini. Kwa hiyo hayo yote yanatuchanganya. Mtu mmoja aliuliza alipokuwa anaenda kutafuta kiwanja cha kujenga katika mji fulani, akakutana na mwenyeji katika kijiji hicho, akauliza, je, watu hapa wanakufa wangapi karibu kila mwaka? Akamjibu akamwambia, kila mtu anayeishi hapa atakufa. Kwa hiyo hakuna swali la kusema ni wangapi wanakufa, kila mtu atakufa. Na tunakuta kwamba milioni 40 za watu hufa kila mwaka, milioni 40. Watu 14,500 hufa kila saa. Watu watano hufa kila sekunde. Yaani kila pigo la moyo wako yakipiga mapigo manne, mtu mmoja anakufa mahala fulani hapa duniani. Kifo ni cha wote, wote tutakufa hapa tulipo wote. Kama Yesu atakawia, Wote tutakufa, mimi nitakufa, wewe utakufa, mume wako atakufa, mke wako atakufa, mpenzi wako atakufa, mjukuu wako atakufa. Kila mtu hawezi kukwepa kifo. Kifo ni cha wote. Uwe tajiri, uwe masikini, uwe mlala hoi, uwe umesoma, uwe hukusoma, uwe unafanya kazi ya juu serikalini, hufanyi kazi ya juu serikalini, uwe hivi hivi tu, mwanamke, mwanamme, wote tutakufa. Inatisha. Ni kitu ambacho Biblia ilikisema hakika mtakufa, na kweli inatokea. Hakuna ambaye anaweza kubishana na somo hili. Kifo ni cha hakika, kifo kinatokea. Wote tumeshasikia ama kuona mtu akifa. Sasa tunauliza swali jioni ya leo, tunapokufa tunakwenda wapi? Kunatokea nini mtu anapokufa? Biblia inatoa jibu bayana, na kama nilivyosema hapa, kama liko ndani ya Biblia nitaliamini, na kama lisipokubaliana na Biblia hilo sio langu. Tunachimba Biblia tusikie inasemaje. Kwa hiyo tuende katika kitabu kimoja cha Biblia, Mwanzo 2 fungu la 7. Mwanzo 2 fungu la 7, mkifungua pale mtaona fungu ambalo tutaanza nalo jioni hii. Biblia inasema nini kuhusu kifo? Mwanzo 2 fungu la 7 nasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sikiliza Biblia inavyosema. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Nataka muone hiyo picha, pigeni hiyo picha. Mungu alichukua udongo akaufinyanga, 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 akauweka chini pale, akaweka macho sehemu zote kwenye mwili huu. Lakini mpaka wakati ule nili udongo tu limekaa pale, limelala chini. Biblia inasema Mungu akainama akapulizia pumzi. Adam mama. Ndivyo Biblia inavyosema hivi. Biblia inasema akachukua ardhi, udongo, dongo, halafu akalifinyanga, akalipulizia ndani pumzi, lile dongo ikawa na uhai ambao sasa tunaita nafsi hai. Sikiliza fungu jingine, Ayubu anasemaje? Ayubu 27 fungu la 3. Ayubu 27 fungu la 3 nasema hivi: kwa kuwa uhai wangu ukali mzima na roho ya Mungu i katika pua yangu. Anasema kwamba niko mzima kwa sababu ya uhai wangu huu ungali ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Roho ya Mungu, wengine wanaita roho, pumzi ile, hata katika lugha za kiasili wengine wanatamka ruha, yaani pumzi hiyo inapokuwa ndani kunakuwa na uhai. Na Ezekiel 18 fungu la 4 anasema hivi. Ezekiel 18 fungu la 4 anasema, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Wote tutakufa, wote tumetenda dhambi, wote kifo Ni cha hakika kwetu sisi sote. Sasa nataka kuwapatia hapa maneno ambayo yatatusaidia. Maana yake ni hivi: mavumbi ongeza roho, unapata nafsi hai. Maana yake ni hivi, ukichukua vipengele vya ardhi unaviweka pamoja kama Mungu alivyofanya hivi, halafu unapulizia pumzi, unapata kiumbe hai. Mavumbi ongeza roho, unapata nafsi hai. Ardhi au ardhi ongeza pumzi, unapata kiumbe hai. Ndivyo Biblia inavyosema vile. Na kifo ni kinyume cha uumbaji. Mungu hakuumba kifo. Kifo kimetokea baada ya dhambi kuingia duniani. Na nataka pia mjue, kama ukitoa pumzi, ukichukua vile vipengele vya ardhi utoe pumzi, mwili unakuwa uliokufa. Ukitoa pumzi, mwili unakuwa kufa. Na nitawaonyesha kidogo muelewe, kwa sababu wengine hapo wanasema haya mambo haya magumu haya. Yaani ni hivi, kama nikizimisha hizi taa lile dubwasha la taa ndiyo mwili. Dubwasha la taa ndio huu mwili ambao Mungu aliumba. Halafu Mungu anapulizia katika lile dubwasha la taa, lile dubwasha kama ni mwili, anapulizia pumzi. Maana yake lile dubwasha, taa inapowasha taa ile, ule mwanga ndiyo pumzi, ule mwanga. Tukizimisha, ningalikuwa hapa nikazimisha, ningalikuuliza mwanga umeenda wapi? Ungalisema sijui, umekwenda ulikokwenda, umekwenda ulikotoka. Ndivyo ilivyo mwanga. Mungu, ile pumzi inapotoka, lile dubwasha, lile dude linalokuwa hapa, mwili ule unakuwa mwili, ile roho, ule uhai unatoka. Tunalia, tunasema wo, mtu amekufa. Au ukitaka kuelewa zaidi, chukua sanduku, tengeneza sanduku vizuri, unalipigilia na misumari, linakuwa ndio kama mfano wa mwili. Sasa ukilibomoa lile sanduku, unakuta tu linatawanyika namna ile. Uhai unakwisha, unatoka ndani ya mwili wa mwanadamu, mwili unabaki pale. Tunasema sasa amekufa mtu, kwa sababu ile pumzi imetoka. Mwanzo 3 fungu la 19 inasema hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbi utarudi. Ndio sababu tunapozika mtu unasikia padri anasema ulitoka kwa mavumbi utarudi kwa mavumbi. Wanatupa mavumbi, wanatupa mavumbi. Ulitoka ardhini. Biblia iko wazi, inasema wewe uliumbwa kutoka katika ardhi na utarudi huko huko. Kuna Wajita hapa? Wajita mpo? Mniambie mpo. Basi leo na wahubiri hapa. Wajita wao wanasema hivi. Kuna siku moja nilikuwa nikisafiri ndani ya basi. Sikujua hao watu ni Wajita na hawakujua kwamba mimi ni Mjita. Mimi ni Mjita, eh? Nilizaliwa kwenye furu. Haleluya. Furu na ugali wa udaga na mawele.
Basi wanaongea, wanaongea, wanaongea. Wewe mnaenda wapi? Kwa Kijita, eh? Mnaenda wapi? Ah, tunaenda nyumbani Majita. Wapi? Oh, huko Rusoli. Hey, hey. Na mimi nimejikausha, mimi wanajikausha sana ili waseme maneno yao, najikausha kweli kweli. Basi wanaongea, wanaongea, anasema tumefiwa. Mmefiwa nani? Basi anasema tunaenda kwa kilio. Sasa mwingine akasema abesali, kwa Kijita maana yake wanatupa lini, si ndivyo hivyo Wajita? Wajita niko sawa? Maana yake ni kwamba kwa Mjita ukifa unakuwa lijitu tu wanakutupa. Ndio wanasema abesali wanalitupa lini? Wajita mnaelewa kabisa kwamba mtu akifa, ile pumzi, ule uhai ukitoka, thamani ya mtu inatoka. Ndio sababu Mjita anasema mnamtupa lini? Nikasikia wanasema abesa mtondo. Sasa ndio nikasema abesa pati mtondo, kamtondo baba bejirebe. Yaani wanasema tunangojeana, tungojeane kabla ya kutupa. Mjita ukifa unakuwa mwili wako hauna thamani. Amina. Ndio Mjita anavyosema hivyo. Wengine tunatumia neno hili la Kiswahili kuzika. Mjita yeye anasema echesa, tunatupa kama unavyotupa mbwa, kama unavyotupa paka. Ah, kifo bwana ni kifo katili kweli. Na Masai yeye anasema kuzika, anasema tunuka. Maana yake anasema zika, tunuka, zika. Alafu anamalizia kwa kusema tunuka oltungani. Yaani tunuka oltungani maana yake zika mtu. Na Masai ameniambia kwamba ni kufukia kabisa kabisa. Kwa Masai ukifa wanahakikisha wamekuzika kabisa kabisa. Mnanielewa? Mnanifuata? Eh? Ah, ndio hivyo. Yeah? Ndio sababu Mwanzo 3:19 inasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi. Tunafanya kazi, tunachapa kazi, tunachapa. Ndio Biblia inasema utachapa kazi, utaishi vizuri, utajenga majengo, utanunua magari, utaishi, utafanya kazi nzuri, utakuwa mtu mkubwa. Hata ukifikia huko, Biblia inasema hata utakaporudia ardhi, hata ujitunzeje, hata ule namna gani, hata ufanye mazoezi namna gani, kuna wakati mwili wako unafika unalala tu. Wengine wanalala tu. Mama yuko jikoni anaambia mzee, hebu kaa namalizia kupika. Akirudi, amka tule chakula. Mzee alishalala zamani. Anapiga yowe, oh, mzee amekufa, amekufa. Yaani kifo kitakuja. Uwe tajiri, uwe masikini, uwe na madawa, uwe na fedha, uwe milionea, yaani kifo ni kifo, hakichagui. Kinakuja. Biblia iko sawa, utarudi ardhini kwa sababu wewe ni mavumbi na wewe mavumbi utarudi. Sasa wanafanya nini huko sasa wanapokufa? Tuone Yohana 5 fungu la 24. Kwanza niseme hivi kabla hatujasoma hilo fungu. Biblia hutumia neno nafsi, nafsi mara 1600, lakini hakuna mahala popote inapotumia maneno nafsi isiyokufa. Biblia ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahala inaposema nafsi isiyokufa. Ni Mungu peke yake ambaye hafi. Na Biblia inataja mara 53 kwamba kifo ni usingizi. Tusome Yohana 5:28, inasema hivi: msitaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Yeah? Yaani nalisoma tena. Yaani Yohana anaandika anasema, msistaajabike, msistaajabu maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini wataisikia sauti yake. Itakuwa sauti kubwa, sauti ya kuamsha mtu aliyeko kaburini. Ndio Biblia inavyosema hivyo. Inasema nayo mavumbi kurudia. Hiyo ni hapana, hiyo ni fungu linalofuatia. Mhubiri 12 fungu la 7 inasema hivi. Mhubiri 12 fungu la 7 inasema hivi: nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho inamrudia Mungu aliyeitoa. Inarudi, hatuioni, inarudi tu, inakwisha. Unapokufa roho nayo inakuaga, unabaki tu visanduku halina kitu. Watu wanalia, anasema amekufa, amekufa. Yaani kifo kinatisha. Kifo kinatisha watu. Kama nilivyosema, ukichukua sanduku unalipigilia, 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 unakuta kwamba unapolitoa misumari na nyundo linabaki kuwa tu flat kabisa. Mhubiri 3 fungu la 19 mpaka 21 nasema hivi: kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama. Maana yake mbwa anavyokufa na mwanadamu ndivyo hivyo anavyokufa. Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama. Wow. Yaani mimi na paka ikija kwa mambo haya tuko sawa kabisa. Na huyu anasemaje? Kwa maana yote ni ubatili. Sasa sisi kwa nini tunalinga? Unalinga bure. Kufa tutakufa tu kama mnyama yeyote anavyokufa. Ndivyo inavyosema hivyo. Sikiliza tena anasemaje? Wote huenda mahala pamoja, wote hutoka katika mavumbi, na hata mavumbini hurudi tena. Ni nani ajuae kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini? Anauliza huyo, anasema nani ajuae? Ne? Yaani tunasema oh, mtu akifa roho sijui inakwenda wapi? Biblia yenyewe inatuambia wazi wazi tunakwisha hivyo hivyo. Sasa waliokufa wanajua kitu gani, kiasi gani? Mhubiri 9 fungu la 5 na 6 anasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Sisi sote hapa tunajua kabisa kuna siku tutakufa. Ndio sababu hata kwa kilio tukienda tunaogopa kuona maiti, na tunapotembea na kuona kutoa heshima ya mwisho tunaangalia kwenye akili, unasema kumbe na mimi siku moja nitalala hivyo. Basi ndio unaogopa, unaangalia juu, unatembea unaangalia juu, unatembea unaangalia juu. Fungu linasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini Hawajui wale wafu, wale tunayemuona mle ndani ya lile jeneza, hajui neno lolote. Ndio mimi huwa naambia watu, kama unataka kunisifu, nisifu nikiwa hai. Usije unalia, Baraka alikuwa hivi. Sitaki. Kwa sababu ndani ya sanduku sisikii. Niambie nikiwa hai. Tujifunze kupeana heshima tukiwa hai. Tusingoje mpaka mtu akifa kila mtu anasema hey, alikuwa hivi kwangu, alikuwa mzuri. Mbona hukumwambia? Hata wengine ambao hawakuwa marafiki wanajidai alikuwa rafiki wangu sana. Mwongo wewe, alikuwa rafiki yako tangu lini? Hasikii. Yeye wala hata nisitumie neno kukoroma, hasikii, hajui lolote. Biblia iko wazi, inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Mimi na wewe tunajua, lakini wafu hawajui neno lolote. Nimeenda kwa vilio, unakuta mama analia, baba analia, anatikisa lile jeneza, anasema amka baba, amka baba. Haamki, amelala. Ndio sababu kifo kinatisha. Hata wanyama wanaogopa kifo. Nishawahi kuona mbwa mmoja alipogongwa na gari, mbwa wengine waliogopa hata kupita ile barabara. Wanaogopa. Hata ndege unaona wanabadilika mwenzao anapouawa. Kifo ni kibaya, kifo kinaumiza. Na Biblia ilisema hakika tutafahamu siku ya kufa, lakini wafu hawajui chochote. Fungu la 6 linasema mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini. Mtu aliyekufa anapenda? Hapendi. Mtu aliyekufa anabariki? Habariki. Mtu aliyekufa anaweza kuchukia? Hachukii. Mtu aliyekufa anaweza kulia? Halii. Mtu aliyekufa amekufa, yuko yaani unamuona pale, unalia pale. Wengine hata tunamshika kichwa, tunasema sasa mpenzi wangu unaniacha. Hata ukimbusu aliyekufa hata kubusu. Habusu, hapendi, habariki, hana chuki, hawezi kufanyia lolote, kwa sababu Biblia inasema amekufa, hajui lolote. Kama hapendi, hawezi kubariki, hawezi kuomba, hawezi kuchukia, hawezi kufanyia chochote, hawezi kukuambia sasa nilisahau kukuambia fedha ziko mahala fulani. Kama hawezi hata kukuombea, hawezi kukuombea, hawezi kukubariki, hawezi kukuchukia, yeye yake yamekwisha. Watu wa Dodoma na mnaonisikiliza jioni ya leo, unapokufa yako yamekwisha, huna lolote. Hata utikise lile jeneza, hamna. Inabaki tu kuota ndoto, unamuota unasema, hey, leo nimemuona usiku alikuja chumbani. Hakuna. Sasa hii ni nzuri kweli. Sasa wengine nasikia mnahangaika. Sasa ndugu Mganda, hii mambo hii ikoje hii? Kulikuwa na mtu mmoja Urusi anaitwa Negoski. Alikuwa mwanajeshi, kapigwa risasi, katumbuliwa ndani ya ndege, kaja wakamchukua, alikuwa amekwisha kabisa, hapumui, moyo haudundi. Waganga wa Urusi wakamtia madawa, wakamtia adrenaline, wakamtia glucose, wakamwekea dawa, akaanza kupumua, akaanza kupumua. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, akaanza kuongea, akaanza kuongea. Mwisho wake akaanza kukaa na kula na kuongea. Mtu mmoja akamuuliza, hebu tuambie, ulipokuwa umekufa, nini kilitokea? Akawajibu akasema, mimi nilijeruhiwa, nikalala, nikaamka, sijui lolote lilotokea. Yaani akathibitisha kusema kuwa mtu anapokufa unalala, yeye anajua tu alijeruhiwa, akalala, akaamka. Ni usingizi mzito, akalala tu basi, hamna chochote. Akasema sikusikia lolote, sikuwaza lolote, sikuumia, sikujisikia kitu chochote ndani yangu. Nilijeruhiwa, nikalala, nikaamka. Akasema ndiyo sababu niko hapa leo hii. Binadamu hufa. Fundisho la kipagani ya kutokufa kwa roho ya binadamu liliingia kwa kupitia mlango wa nyuma ya kanisa. Ndiyo historia inavyotuambia. Ibada ya mababu ina msingi wake wenye imani ya uongo ya kutokufa kwa roho. Yaani mtu anapokufa anakufa. Sasa kifo ni kibaya, kinaumiza. Na nimewaambia Biblia inasema mara 53, narudia tena, kwamba kifo ni usingizi. Na mara nyingi Yesu alipokuwa akizungumzia mambo ya kifo alikuwa akisema amelala, Lazaro amelala. Waliokuwa kifa katika wakati wa Yesu anasema amelala, ataamka, amelala. Yesu kwa Mkristo amelala, amelala na ataamka. Yeah. Na binadamu wote tutakufa, wote tutakufa. Hata tuamini mafundisho yanatuambia tunaenda mahala fulani, tutajikuta tu tumekufa wote. Na ukienda mle kaburini hujui chochote, unajikuta basi maisha yako yamekwisha. Hata waandishi wa Agano la Kale wa Biblia walitumia neno kulala au kupumzika na baba zake kama msemo unaomaanisha kifo. Wathesalonike 4 fungu la 16 na 17 inasema hivi: kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka juu mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu ikisema, na parapanda ya Mungu italia, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha Paulo anasema kisha, yaani Paulo anasikia raha kwa ahadi hii ambayo Mungu ametuahidi. Anasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Yaani sisi waliokufa waliotutangulia watafufuliwa kwanza, halafu sisi tulio hai ambao tumetembea na Yesu Kristo, tumefuata mapenzi yake, Biblia inasema wote hawa tutakutana hewani. Na Paulo anasema tutanyakuliwa pamoja nao kama unavyomnyakua inzi ama mbu. Yaani nguvu ya Mungu itatushika namna hii na kutunyanyua na kwenda mbinguni, na tutaishi milele na milele. Nilipokuwa naishi Zimbabwe, nilikuwa nafuga mbwa. Nilikuwa na mbwa watatu. Mbwa mmoja German Shepherd, wa pili German Shepherd, halafu nilikuwa na kadogo. Ni kadogo kanapiga kelele, hakaumi, lakini kana kelele kweli kweli. Ni sawa na watu wengine, ni wadogo lakini wana kelele. Hawaumi lakini wanakutisha. Basi haka kadogo Kalikuwa na machachari. Siku moja kakatoka ndani ya kiwanja cha nyumba yetu Harare, kakaenda barabarani, na kalikuwa kipenzi cha watoto wangu, walipenda kijibwa hiki sana sana sana. Pudo katika Kiingereza wanaita. Ni vidogo lakini vizuri kweli, havina machachari. Kufika barabarani kakagongwa na gari, kakafa. Basi kijana aliyokuwa anatusaidia kazi, sijui amepita pitaje asubuhi, anakuta hiki mbwa huyu amelala pale. Akasema, huyu sio Keli. Keli akamuita Keli, Keli. Keli ameshakwenda amelala. Akambeba, akaja, akagonga mlango nyumbani. Ni asubuhi tu ndio tunaamka kujitayarisha kwenda kazini, anagonga, anagonga. Haya, nafungua mlango, nasema, sasa kwa nini umembeba mbwa? Anasema, boss, mbwa amekufa. Mbwa amekufa. Hata mimi machozi yakanitoka. Wengine wanasema unalilia mbwa. Sawa sawa sawa. Nikalia. Kwanza nilimpenda. Nilimpenda. Wewe unafikiri mimi nililia kweli? Ngoja uone sasa mabinti zangu waliposikia. Hey. Kikawa ni kilio kama mtu amefariki kwa mganda. Wanalia ui ui. Sema hey. Haya. Wasema baba, enda ukachimbe kaburi. Nikaenda nikachimba kaburi nyuma ya nyumba. Vikaja vitoto vimesimama, vilikuwa bado vidogo vinasimama. Vinasema sasa baba, huyu Keli, sikiliza hilo swali. Wakasema baba, huyu Keli, je, tutakutana naye mbinguni? Ni watoto wadogo. Nikawaambia, Keli mumuone, mumshikeshike, yake yanaishia hapa. Ndio wakalia tena sana. Wakasema kumbe mbinguni haji. Nikamwambia haji. Ndugu zangu wa jiji la Dodoma, sisi tunatumaini. Sisi hatuko kama Keli. Sisi hatuko kama mbwa. Biblia iko wazi. Tutalala kaburini. Mbwa Keli atalala kaburini. Tofauti ni kwamba Yesu atakapokuja, mimi nitafufuka, Keli yake yatakuwa yameishia hapo. Nikawaambia watoto, ndio ilivyo, mnyama ni mnyama, sisi tutapata bahati ya kufufuliwa kwa sababu Mungu ametuahidi hivyo hivyo. Yohana 11 fungu la 25 inasema hivi: Yesu akamwambia, anamwambia Martha, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapo kufa atakuwa anaishi. Yaani leo nina habari njema kwa watu wa Dodoma. Mungu anakuita, Mungu anakutayarisha, Mungu anataka uweze kupata uzima wa milele. Leo hii ukifa, baada ya dakika 5 unabaki ndani ya lile shimo, unalala pale mpaka tarumbeta itakapolia. Na kama tunasema ndugu yangu yuko anatuangalia sasa, mbona tunamzika huku? Na hata mimi mchungaji naye sema hivyo, nikiugua ninatafuta hela mpaka nipone. Sasa kama nakwenda mbinguni, si ningalikuwa na furahi kufa? Biblia iko wazi wazi. Ukifa unabaki pale pale. Biblia inasema unalala pale pale mpaka siku ya mwisho. Tofauti, mtakatifu ataenda mbinguni, mwenye dhambi yeye ataangamizwa na Mungu. Leo Yesu anasema ninagonga kwenye mlango wako, nagonga, unipokee, ujitayarishe, ili hata kifo kikikuta Wewe ukifariki, wewe maisha yako yakikatwa tu ghafla, unajua kwamba utalala, na siku ambayo Yesu atakuja utafufuliwa pamoja na wengine wote ambao wanaishi wakati ule, na tutanyakuliwa na kwenda mbinguni. Wangapi leo mnasema, Mungu nitayarishe niweze kutembea na mapenzi yako, ili hata kama nikilala, siku ile ikija nitachukuliwa kwenda mbinguni? Wangapi mnasema vile? Naomba Mungu, somo hili linatisha. Wengine leo watahangaika, watakuwa na ndoto za ajabu, lakini umetuonyesha kama ukitembea na Yesu, ukimpenda Yesu, ukifuata mapenzi yake, kulala usingizi katika hali hii ya kifo itakuwa ni ya hakika, na unajua kwamba siku tarumbeta itakapolia utafufuliwa na utajiunga na Yesu Kristo. Wasaidie watu wako hawa waliokuja hapa ili waweze kupata uzoefu wa nguvu ya Mungu, waweze kutembea na wewe, waweze kubadili maisha yao. Hata wale wanaosema mimi sijali, waseme hata kama akija mimi sijali, hata nikifa sina Yesu. Hebu uangaishe usiku wa leo na mawazo ya kutaka kutembea pamoja na wewe. Hata nyie mnaotusikiliza nje ya uwanja huu, naomba tunapoomba hapa, hebu toa moyo wako kwake Yesu Kristo. Ninyi mnaosikiliza kwenye vituo mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi, naomba leo hii lete moyo wako kwake Yesu Kristo, uwe na furaha. Yesu ameahidi hata tukifa katika Kristo atakuja kutuchukua siku atakapokuja. Asante. Watu wako wanaondoka kwenda majumbani mwao, uwe pamoja nao, wapatie usalama, usingizi mtamu mpaka kesho asubuhi, wafanye kazi na warudi tena kesho jioni kusikiliza neno lako. Mungu, asante kuwa nasi leo. Katika jina lake Yesu Kristo tunaomba, amina. Kwaherini, usiku poa, tutaonana kesho.